Kwa zaidi ya nusu karne, watoto waliozaliwa na changamoto za kusoma walichukuliwa kama mkosi na mwiko, huku baadhi yao wakitengwa na wazazi. Na ilikuwa mwaka wa 1964 ambapo Tume ya Elimu humu nchini ilipendekeza kubuniwa kwa shule maalum ili kujumuisha watoto kama hao katika masuala ya elimu. Na hali ni ipi baada ya miongo kadhaa? Ripota wetu Ann Mwendwa alizuru shule moja iliyobuniwa miaka 45 iliyopita kutoa elimu kwa watoto walio na changamoto za kusoma na kunakili taarifa hii. Tazama.
Dakika 30 kutoka eneo la katikati mwa jiji la Nairobi inatuelekeza katika shule ya Treeside Special katika eneo la Kasarani ambayo inawahifadhi wanafunzi 200 walio na changamoto za kimasomo. Shule hii iko katika shamba la ekari 12.5 lililotolewa na serikali ya Kenya mwaka 1982 kwa wanawake wawili kutoka barani Ulaya ambao ni waasisi wa taasisi hiyo.
If we go to the dormitories, you'll see the dormitories were constructed for a small population. But due to sensitization, slowly by slowly, the population has grown.
Wazazi wa wanafunzi kama hao wanasita kujitokeza hadharani, hali ambayo ilifanya shule hii kuanzishwa ili kuwapa suluhu la kudumu. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hii, wazazi wengi hawafurahii kuona watoto wao wakiwa na changamoto za kimasomo na huwaleta katika shule kama hiyo kama njia ya kujiondolea mzigo.
Immediately a parent gets a vacancy in the school, you have eliminated somebody who was tying you from doing your regular duties. So go to the boarding so that I can go and work to support the family.
Hata hivyo, wazazi kama Sabina Muthoni wamewakubali watoto wao walio na changamoto kama hizi.
Mimi niliona, nilikuwa nimempeleka shule hii zingine za regular. Sasa wakati nilimpeleka huko nikaona kusoma na shindo na kusoma na chapachapo na watoto wengine, nashinda nikiitwa kwa shule naambiwa huu mtoto wangu ashiki kusoma. Akiandikiwa numbers kama 1 to 10, yeye anaanza kutoka 10 anarudi nyuma.
Amesema shule hii maalumu imemsaidia mwanawe kuimarisha uwezo wake wa kusoma na kuandika.
Ako very active, kazi za mikono, kazi za kushona mat, hata kushona ninizi za mikono anajua, kusoma tu bado.
Jennifer Wanja pia anazungumzia kuimarika kwa mwanawe tangu kujiunga na shule hii maalum.
Sahii kuna anajua basic kuandika jina yake 1 to 10, yani ame improve kabisa. Amejua mambo ya kushona, anashona mats, anashona beads, anafanya key holders, necklaces.
Ameshiriki katika kuwahamasisha wazazi kuhusu haja ya kuwapa watoto wao walio na changamoto za kimasomo fursa kama hizi.
Wengi sana napatananga nao huko kwa street, naona namuuliza mzazi, mtoto mbona hako shule? At least najaribu kumencourage, wewe mpeleke shule atakuwa. Na nimeona wengine, nime direct wawili na nafurahia ya kuwa hivyo, na atajisaidia. Si lazima ati kila saa uwe ni wewe utakuwa ana lean on kwako kila saa.
Hata hivyo, usimamizi wa shule hii unasema ni gharama kubwa kuendesha shule hii kutokana na changamoto za kifedha.
And even if a parent comes with nothing, you can't tell that parent go back and come with money. It's no.
Hata hivyo, usimamizi wa shule hii unasema kuwa wanafanya kila juhudi kukabiliana na changamoto zilizoko kwa kujihusisha na kilimo.
Hivi ni baadhi ya vyakula vinavyokuzwa katika mashamba yao ambavyo pia vinatumiwa kama njia ya masomo ya ukulima.
Hii inaambatana na mfumo wa masomo wa CBC.
For self-reliance, it means they have to learn some skills. One among the skills is farm care or farming, whereby we are instilling skills like responsibility as they take care of the crops. We instill skills like respect.
Aidha, katika kushirikiana na mjasiriamali chipukizi na mwanaharakati wa kuhakikisha uwepo wa chakula cha kutosha nchini Mercy Monene, shule hii imekuza mboga ambazo zimesaidia kuimarisha afya ya wanafunzi.
They need a healthy diet to be able to function very well.
So having food that is grown organically makes it very good for them nutritionally, but also it sustains the organization, the school. So they use less money for food, and sometimes they're actually able to sell this food.
Msingi wa maisha baada ya kukamilisha masomo unahakikishiwa wanafunzi hawa, huku mashirika kama Hazina ya Kitaifa ya Kushughulikia Watu Walemavu ikiwapa fursa ya kuendeleza ujuzi wao katika nyanja mbalimbali kuambatana na ujuzi walionao.
You are given a salon kit, you are given a barber materials, you are given farming tools, and then you go back to the community.
Hii inadhihirisha msaada mkubwa kwa wanafunzi walio na changamoto za masomo.
Kulea mtoto aliye na ulemavu inaweza kuwa changamoto, lakini kumwacha nyumbani inamnyima nafasi ya kukua na kujifunza. Hivyo basi, tuzingatie upekee wao, tuwache wapate uzoefu wa ulimwengu. Kumbuka, kila mtoto ni nyota na anahitaji elimu na upendo ili ang'ae zaidi. Nikiripoti kutoka eneo la Kasarani, kaunti ya Nairobi, mimi ni Ann